Wana nafasi kabla ya ndoa, wakisha kuwaozesha hawana nafasi yoyote, ila wakiwaona wenda sivyo wanaswihi, ndio nafasi walionayo.
Ndio. Naam. Tamam.
Na kuna hadithi inatisha sana ya kuhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, si katika Muislamu au si katika grupu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote atakayekuwa ni sababu ya kumvunjia mtu ndoa yake.
Ndio.
Yani yeye alikuwa hata hana fikra ya kuvunja, lakini we mzazi tiatia wenzako wametolewa huku mashamba wamepelekwa mjini, wenzako wakodishiwa nyumba za juu juu, nyumba za juu juu zina dharubu, kusikia magurumo wewe watamani kama ulikuwa uketi kwenye mindule.
Ndio.
Nyumba za juu juu, ngoja kupiga gurumo ndo hapo utaijua nyumba ya juu juu.
Naam.
Yani kuna wazee tena hukwambia ukitaka radhi zangu, na haya ni masala tutakuja kuuliza. Je, mzazi ibidi uliweke mzazi na mume, mzazi wa wazazi wa upande wa mke na mume, mke afaa kuwasikiliza nani zaidi?
Wa mke. Naam. Yani kati ya mume na wazazi wake.
Wazazi wa mke.
Yani kati ya mume ambao ni wa mke na wazazi wake.
Sasa hawa wazazi hawana nafasi ya kuweza kulazimisha baada ya ndoa jambo lolote. Wanao nafasi ya kurekebisha wakati imetakiwa kurekebishwa. Na wacheni niwaambie ukweli wa jambo. Ndoa inamhusu mume na mke.
Ndio.
Hakuna anayeharibiwa ndoa. This is the truth. Lakini wako ambao kwamba wao hawajui kuishi ndani ya ndoa, lakini hakuna anayeharibiwa ndoa. Kubaliana na mimi Lukmani, kuna watu wanajua wake zao wanaenda na wanaume nje, lakini hataki kuivunja ndoa yake. Nikupe
Latest.
kubwa zaidi. Sahaba amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin.
Naam.
Nafikiri hakuna neno zito kama hili.
Ndio.
Mke wangu harudishi mwanamume mkono, yani mwanamume akimpigia mkono, twende wenda naye.
Yani akitumia please call me apiga
Aya, hupati mteja, kila ukipiga inaingia tu line.
direct.
Anamwambia Mtume maneno kama haya sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia talikha, muache, wewe hakufai, wewe si mke. Mke anatukuliwa na kila mwanamume. Akasema inni uhibbuha, mimi nampenda, siwezi kuishi bila yeye. Mwate, enda huko akaigawanya sadaka, mwishowe na mimi atanipa zaka. Unaona? Hataki kuvunjiwa ndoa yake. Jua anakubali kwamba mkeo anafanya jambo baya katika jambo la ndoa, lakini sitaki kuvunjiwa. Unajua actually ukweli, hakikatul amri, hakuna anayeteteshwa. Kwa sababu wewe Lukmani una rafiki, hakuna alokuhusia shikana na urafiki na fulani huko. Au kama mtu aje akutie fitna fitna fitna, usema alotutetesha mimi na fulani ni fulani. Yeye alikupa fikra, wewe ukachukua maamuzi. Sababu mtu yoyote hana karari yako, hana maamuzi yako. Maamuzi kila mtu maamuzi ana wewe mwenyewe. Atana naye, sijui hakufai, si mke ule, sema mawifi wabaya. Mawifi wabaya kwa kumtiatia, lakini sio mawifi alotukua maamuzi. Kwa sababu maamuzi ninayo mimi.
Ndio.
Huyu sahaba ameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia Rasulullah, mimi nampenda. Mtume akamwambia keti nayo jala yako. Mtume akamwambia unisikilizi. Aweza kuambia mamako mimi si radhi. Ya akhi, si kila radhi ni radhi. Ni radhi nyingine ni maradhi. Mama anakuja tu without, yani hakuna mubarir, hakupatikani yani sababu yoyote ya msingi, anakwambia mimi sitaki uketi naye huyu mke, muoe wewe sasa. Wewe mtaka wewe, mnalala mimi chumbani ni mimi, yewe kuhusu nini? Pilipili wewe huili ya kuwashiana. Hasa unamuona mtoto wako anaenda vizuri na mkewe, unamuona brother yako anaenda vizuri na mkewe, lakini wewe umekuwa huyu haangalii tena watu. Ya jamani, huyu ndo anampa furaha, huyu ndo anamuona, huyu ndo mfanyisha akafika mbingu ya saba. Mwateni. Yani familia nyingine mahasidi wakiona mume na mke yani washuka vizuri.
Basi wataanza hili la hili, mumeo, mke wako siku hizi ameanza kubadilika, ameanza kuwa rangi ya blue, ameanza kuwa mwanamume sasa ameanza kumea masharubu. Sasa wazazi wanao nafasi ya kuweza kuwafanya wale watoto au kuwanasihi.
Ndio.
Na nafasi ya kunasihi wazazi wanao nafasi kubwa sana katika ile ndoa. La ghair kuingilia ati kumpangia mke, mzazi wangu ampangie mke wangu, sijui nataka aende hivi, nataka asifanye hivi, nataka asivae nguo hii. Na wewe akhi, aumate. Yeye ni shauri mimi. Mimi nitazungumza na mke wangu.